Mpaka lini Rais Ruto ataendelea kuwapanga wananchi? Mpaka lini Rais Ruto ataendelea kuwaambia wananchi ahadi za uongo? You know, I'm blaming Kenyans. Licha kwamba waliweza kupewa pesa ndio, kwenda wakukuwa wamelazimishwa, wangekula zile pesa wapotee. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Rais Ruto anaendelea na ziara yake ya siku 6 eneo la western part of Kenya. Na ziara yake ya siku 6 upande wa magharibi ni njia moja ya kujaribu kulitongoza eneo lile liweze kumpigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Vihiga County kule ndiko mwana wa Anna Musalia Mudavadi anatoka. Kwa hivyo William Ruto anazidi kuandaa ground, kupiga msingi ili waweze kumpenda. Lakini kuna kitu ambacho niliweza kunotice kipindi ambapo rais alikuwa anazungumza. Anajaribu kuwalazimisha wananchi kukubali kile ambacho anakisema. Number 2, kitu ambacho anakisema amekuwa kikisema tangia 2021 mpaka sasa hivi bado anazidi kukisema. Number 3, ilifika wananchi wakaacha kuitika. Rais Ruto akaanza kuwakubalisha, tumeelewana, tumeelewana, tumeelewana. Ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako chache, sekunde zako chache, usikilize hii kanda kwa sababu ndiyo itaenda kuandaa msingi wa mazungumzo yetu. Tafadhali.
Kwa mara ya kwanza tuko na mpango maalum ya kupanga ajira yenu, na tuko na nafasi mara nne. Nataka mnisikize kwa makini. Jambo la kwanza, sasa tuko na program yetu ya housing na markets. Hii soko tunajenga hapa, kuna soko ingine 5 mpya tunajenga hii Vihiga County. Tuko na nyumba 4,000 mpya tunajenga Vihiga County. Tunataka vijana zaidi ya 5,000 wa kufanya kazi katika program yetu ya housing hapa Vihiga. Jambo la pili, tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge, kila ward iwe na ICT hub, mahali mjumbe atajenga ICT hub. Nyinyi vijana mnisikize vizuri, mjumbe atajenga ICT hub, mimi nitaweka internet, mimi nitaweka kompyuta, mimi nitaleta mwalimu. Wewe ni kazi yako ni kwenda kujifunza kazi. Nimepanga kazi ya digital jobs. Wewe utafanya kazi hapa kampuni yoyote duniani kote. Wewe ndugu yangu Bwana Maungu, wewe tumekubaliana na wewe, uko na pesa ya CDF. Ukijenga ICT hub ya hawa wangwana, mimi naweka internet, mimi naweka kompyuta, mimi naweka walimu. Hawa watu waende wafinye kompyuta wapate pesa, tusonge mbele. Tumekubaliana? Jambo la tatu, munisikize vizuri. Jambo la tatu, tunataka tukubaliane vile vijana hawa watapata ajira. Vile vile tumepanga ile kitu inaitwa labor migration. Tumepanga ajira nyingi kule Marekani, kule Ulaya, kule Ujerumani, kule UAE. Nimesign ile inaitwa Labor Migration Agreement, na vijana 280,000 tayari wa Kenya wanafanya kazi katika nchi za nje. Mimi nataka vijana wa Luanda hapa mujipange. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Luanda, kwani imeandikwa lazima tu ufanye kazi hapa Luanda? Wewe ukifanya kazi Marekani iko makosa? Ukifanya kazi Ujerumani iko makosa? Ati kuna watu wanasema nisipange vile mtafanya kazi huko ng'ambo, ati ndio wapate watu ya kufanya maandamano hapa. Kwani kufanya maandamano ni kazi? Wawache hiyo mchezo. Sijui kama tunaelewana my friends. Luanda tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana tutatembea pamoja safari hiyo. Sawa sawa. Mwisho, mwisho vijana. Mwisho watu wa Luanda. Sawa sawa. Wamama ngojeni kidogo nitawapangeko.
Nina imani kwamba umeweza kuchukua sekunde yako 1, 2, 3 ukamsikiliza rais akizungumza. Hii ndiyo kanda ambayo itaandaa msingi wa mazungumzo yetu. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, kwa sababu bila ya wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Wapenzi watazamaji, support yako ni ya muhimu sana. Karibu tusonge mbele. Kuna mambo ambayo ninataka kuuzia machache sana, zaidi ya matatu ambayo nimemsikia Rais Ruto akizungumzia, na nimegundua kwamba sisi wananchi ndio tutafanya Rais William Ruto aache kutudanganya. Sisi wananchi ndio tutafanya Rais William Ruto asicheleweshe yale ambayo amesema. Number one, tumemsikia akisema mambo na housing, eti kwamba upande wa Vihiga anataka kujenga nyumba 4,000. Katika hizo nyumba 4,000 anataka vijana zaidi ya 5,000 waweze kufanya kazi, ili hali vijana hapa nje hatujakataa kazi ni kazi. Sisi hatuchagui kazi. Mchagua jembe si mkulima. Ile kazi ambayo inapatikana ndio tunatwanga. Lakini wapenzi watazamaji, let me ask you. Mtoto ameweza kusomea ualimu. Kijana ameweza kusomea engineering, maybe ya survey. Mwingine ameweza kusomea pilot, urubani wa kuendesha ndege. Alafu nataka kumchukua aende kufanya nini? Aende kufanya kazi ya mjengo. You know, those are some of the issues ambazo zilifanya Gen Z wakaandamana, because rais kipindi cha kampeni aliwaambia kwamba vijana, nitawapea kazi kulingana na yale ambayo mmeweza kusomea. Kama umesomea walimu, nitahakikisha kwamba umeweza kutuma nyaraka, umepewa kazi ya walimu. Kama umesomea udaktari, utatuma nyaraka uweze kupewa kazi ya kutibu wagonjwa. Kama umesomea kuendesha ndege, urubani, utapewa kazi. Do you know mtoto wa William Ruto aliweza kusomea urubani? Huyu George Ruto mwenye yuko na magari ambayo yanasumbua watu Nairobi. Yeye alimaliza hivi akapata kazi kwa sababu baba yake ni mtu ambaye anajulikana. Wakenya hapa nje wamemaliza shule, wameweza kuambiwa kwamba okay, sasa sisi si wachaguzi kazi, si nikiwapea mjengo mtafanya. Sasa sio kubaya kuuliza, mbona hajampea mtoto wake mjengo afanye? Angekuwa anaongoza kama good example, amemweka George Ruto pale hata asimamie kama foreman, hatungekuwa tunahisi vibaya. Because bwana, hapa nje watoto wa watu wamesoma. Kijana amefanya ICT management, anataka kazi. Mwingine amefanya CCTV installations, wanataka kazi. Hao wote wamefanya hizo kazi, wewe unataka kuwapeleka kukoroga kokoto. Kukoroga kokoto si mbaya, ile sio kazi mbaya. Wengine tumepitia pale, ile si kazi mbaya, ile ni kazi nzuri ndio. Lakini sasa angalia, kama mtoto wa mtu amesoma, mpandishe ngazi, angalau kuwe na tofauti kwamba huyu alisomea, kama ni udaktari amepewa kazi ya udaktari. Hatujasema kwamba kazi ya mjengo ni mbaya, la hasha. Ukijaribu kumpandisha na yeye cheo kwamba yule mwenye amesomea udaktari unampea kazi ya udaktari, yule mwenye amesomea ICT unampea kazi ya ICT, yule mwenye amesomea ualimu unampea ualimu, bila shaka hata wale ambao wako shuleni watatia fora wakijua kwamba nitamaliza shule kazi ipatikane. Lakini sasa wanamaliza shule, unawaambia ingia mjengo, mfanye kazi pale, mlete pesa mfukoni. Hatujasema ni kazi mbaya, but Rais Ruto kitu ambacho anapaswa kuweza kukifikiria ni hichi: apee vijana zile kazi ambazo wamesomea. Number 2, of course sasa ameweza kuwapea hawa vijana hii kazi ya mjengo. Hii kazi ya mjengo haitaenda kudumu misi na milele. Hii kazi ya mjengo, hizi nyumba zake, hizi hostel zake zenye anajenga, in 2 or 3 years zitakuwa zimeisha. Hawa vijana ambao ameweza kupeleka kwenye sekta ya kitengo cha mjengo, wakimaliza kujenga zile nyumba wataenda wapi? Because endapo angewaajiri kama ICT managers, angewaajiri kama walimu, kile kibarua cha kudumu.
Yuko pale kwa miaka yote, anajua kwamba mimi nimesomea ICT, nafanya kazi yangu pale pale, ndio nimeweza kuweka makini yangu. Mimi nimeweza kusomea walimu, nimeajiriwa sasa na serikali, nitakuwa na hudumu. Hapa nje watoto wanazidi kusaliwa, watoto wanazidi kukua, lakini walimu ni wachache shuleni. Wale walimu ambao waliweza kufuzu ndio rais anataka kuwapeleka kwa mjengo. Misplaced priorities. Misplaced priorities. Wananchi wanataka maybe kuna wale ambao wamesomea walimu wapewe walimu, wale ambao wamesomea rubani kuendesha ndege, kupeperusha ndege, kupaisha ndege, uweze kuwapea hiyo. Sasa wewe unataka kuwapeleka kwa mjengo. Those are misplaced priorities. Number 2, nimesikia akisema eti kwamba vijana waweze kupewa kazi za ICT jobs. Haya ni maneno ambayo Rais Ruto amekuwa akizungumza tangia 2021 alipokuwa anapiga kampeni, akisema kwamba pindi tu atakapoingia mamlakani, mumupe mwezi mmoja, kuniradhi, mumupe mwezi mmoja peke yake aweze kuwapea ajira za online digital, mahala ambapo utakuwa unafinya tap tengelei unatoa dola. Hayo mambo ameyaimba tangia 2021, sasa hivi ni 2025. Aliingia mamlakani 2022, sasa hivi ni 2025. Baada anazidi kuimba digital jobs. Je, mahala ambapo ulipo vijana ni wangapi ambao wameweza kuajiriwa? Sisi ndio tutafanya rais aache huu uongo. Tutafanya rais awache uongo kivipi? Endapo tutakataa kwenda kwenye ziara zake, atajiuliza, je, mbona watu wameweza kususa kukuja kwenye mikutano yangu? Number 1, agundue kwamba yeye ni mwongo. Number 2, agundue kwamba vitu ambavyo anazungumza they are misplaced priorities. Alafu anaanza kuwaitikisha vijana. Amewaambia uongo wote, anawalazimisha vijana kwamba waitike. Vijana mko, tutatembea hiyo safari yote. Yaani amejaribu kuambia kwamba nitawapea kazi za mjengo, nitawapea kazi za ICT jobs. Anajaribu kuwaitikisha vijana, mko, tutembee hiyo safari. Sasa mtatembeaje kipindi ambapo vijana they are expecting uwapee kazi papo hapo? Wewe umeanza kuambia ICT jobs,
Hebu nione wale anasema tumekubaliana tutatembea pamoja safari hiyo. Sawa sawa. Mwisho, mwisho vijana. Mwisho watu wa Luanda. Sawa sawa. Wamama ngojeni kidogo nitawapangeko. Nyinyi ngojeni.
umeanza kuambia migration labor, sijui wanahitaji export of labor, export of labor. By the way, nimeshtuka rais akisema kwamba tangia alipoweza kuingia mamlakani 280,000 Kenyans are working abroad. Yeye ndiye aliweza kuwapeleka. Nimesikia rais akisema eti kwamba amepeleka watu upande wa Marekani, United Arab Emirates, Ulaya wanafanya kazi. Hawa vijana zaidi ya 2,000 ambao waliweza kutoa hapa Kenya juzi ndio wamefika 280. You know, sometimes Ruto anawadanganya wananchi. Sometimes Rais Ruto anawadanganya wananchi na sisi tunaona tu hivi. Na sisi ndio tutafanya rais awache ukora wake kivipi? Tukisusa kwenda kwenye mikutano yake ataona aibu, aache kuzungumza maneno haya. Does it mean mpaka wale wa Kenya ambao waliweza kupata green card, wale ambao walijaza green card wakaenda America, yeye ndiye aliweza kuwachukua? Alichukua Wakenya lini mpaka wamefika 280? You know, Ruto lies all the time. Like now, I saw him akiwadanganya akina mama kwamba kama uko na account ya KCB, ukiangalia kwa simu, ukifinya account ya KCB, advance yenu ya miwa imeingia kwa simu. Mpaka nikaona akina mama wanaulizana pesa, pesa. Kama unadhani ni ukora ndio hii kanda, angalia.
Nimeambiwa ya kwamba kama wewe sasa uko na account KCB. Kuna watu wako na account ya KCB hapa? Wale wakulima. Ukicheck saa hii kwa benki yako pesa ya bonus tayari imeingia saa hii. Pangeko, jipange, jipange, jipange. Alafu ile kampuni ile wale wako na accounts kwa nini ingine cooperative nini nini.
What are the solutions for a better country? Number one, endapo tutanunuliwa tuweze kwenda kwenye mikutano ya wanasiasa kama hawa, Wameweza kuwanunua. Si niliwaundia kanda hapa watu wakipewa pesa. Endapo tutanunuliwa tuweze kwenda kwenye mikutano ya watu kama hawa ambao wanatudanganya. Of course, wacha watupee pesa tukule. Lakini tukishapewa zile hela tukikula, sio lazima tuende kwenye ile mikutano. Tukienda kwa ule mkutano, hawa viongozi kitu ambacho wanataka ni kupiga picha, ni kuchukua video, then waende kujenga perception kwamba wananchi wanapenda William Ruto, huku eneo la Central likiwa linaimba kwamba Ruto must go. Wananchi wanapenda William Ruto, huku Kisii wakiwa wanaimba Kasongo must go. They want to draw a perception game. Number 2, tutahakikishaje taifa letu la Kenya liwe salama ama taifa ambalo litakuwa na viongozi wazuri? Tuache kupigia viongozi kura kwa sababu wamekwisha kutupea token ama wametupea kitu kidogo. Tuache kabisa maneno kama hayo. Tukitaka taifa ambalo litajengeka vizuri, lazima tuhakikishe kwamba tunaepuka wale viongozi ambao wanatupea pesa. Kama ni kutupea, wacha tukule, lakini si eti inamaanisha kwamba akishakupea pesa utaenda kumpigia kura. Angalia yule kiongozi ambaye yuko na mafikirio, matamanio pamoja na agenda nzuri kwa taifa letu. Mnanielewa? Angalia kama sasa hivi ushuru ambao tutaenda kutozwa kuanzia mwezi wa 7, haki ya Mungu mtalala njaa. Tutalala njaa. Number 3, kama hauna ID, wewe si rafiki yangu. Kama mzazi mtoto wako hana ID na amefikisha 18 years and above, wewe si rafiki yangu. Kama mtoto wako hana ID ama kama wewe hauna ID na umefikisha 18 years and above, wewe si rafiki yangu. Rafiki yangu ni yule mwenye anataka kujenga taifa lake. Kama amefikisha 18 years and above, akata ID. ID kikuja, tusubiri IEBC iweze kuwekwa mamlakani. Tupige kura, tujisajili kama wapiga kura 2027 tuamue. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Tukitaka rais awache uongo, tuache kwenda kwenye mikutano yake. See you in the next video. God bless you.